Maniganiaje, karibu sana AGREY Media uweze kujipatia habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya mipaka Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau pande zima za siasa. Basi sisi hapa tunaruka nazo kama kodi namba moja kuweza kujuza wewe msikilizaji wetu, mtazamaji wetu wa AGREY Media ambaye umeketi na kuweza kutazama kile ambacho kinajiri katika ukanda mzima wa YouTube. Leo hii on to the next one, natua katika story moja ambayo inamhusu Wema Sepetu na sekeseke lake la kuweza kumtapeli bwana, kumlia hela zake bwana Idris Sultan ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake miaka michache iliyopita. Kwa hiyo kuna jambo bwana Ommy Dimpoz ameweza kulisema katika mitandao ya kijamii kupitia Instagram, ameweza comment kitu ambacho kiweza kuleta mjadala mkubwa kwelikweli kuhusiana na Wema Sepetu dhidi ya Idris Sultan. Maana nakumbuka bwana Idris Sultan aliweza kushinda Big Brother. Kwa hiyo baada ya kushinda Big Brother nitakuja kujuza nini ambacho kilitokea baada ya mchezo wetu kuweza kushinda Big Brother miela ya kutosha kwelikweli, lakini baadaye mambo yakawa magumu kwelikweli. Usahau kusubscribe, like na comment YouTube kupendwa, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari yetu kupitia hapa AGREY Media. Nitarudi baada ya muda mfupi alafu kuja kusimulia kile ambacho kimejiri katika ukanda mzima wa entertainment kuhusiana na Ommy Dimpoz, Wema Sepetu pamoja na Idris Sultani. To the next one, nimeweza kurudi tena kuweza kukupa habari ile ambayo inahusu kwenye swala zima la burudani. Kumbuka pia Idris Sultan mara baada ya kuweza kushinda Big Brother aliweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na bidada Miss Tanzania 2006, lakini pia Bongo Movie Star Tanzania hapa, lakini pia katika movie kadhaa ameweza kuact na watu wa nje ya nchi. Hapa namzungumzia bidada Wema Sepetu. Naweza nikasema huyu ni sweetheart wa Tanzania kwa sababu ameweza kutoka na mastaa wengi sana toka nimeanza kumjua, toka ameweza kujulikana, toka mpata maarufu. Mtu wake wa kwanza alikuwa ni Steven Kanumba, lakini baadaye akatoka na Simba la Masimba Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi ya wasanii waliweza kupita naye, lakini baadaye tuliweza kuona ameweza kudondoka kwenye penzi zito dhidi ya Idris Sultan. Bongo jamaa mmoja hivi amewahi kushinda Big Brother, ile mashindano ambayo makubwa sana kule South Africa. Kwa hiyo anaarifiwa kuwa bwana mara baada ya kuweza kushinda Big Brother aliweza kuunda mahusiano na kimapenzi na Wema Sepetu, lakini muda baada ya muda bwana jamaa aliweza kupungukiwa kifedha na mahusiano yake na Wema Sepetu akaweza kupungua kafa kabisa, kwa sababu jamaa alikuwa ana mchongo wote, ana pesa yote ya kifedha. Kwa hiyo mchongo ndio ulikuwa hivyo ndugu yangu. Ommy Dimpoz bwana ameweza kutujuza bwana, ameweza kutusanua kupitia komenti zake za pale Instagram mara baada ya Idris Sultan kuweza kupiga picha kutuma picha ile ambayo aliweza kushinda Big Brother miaka kadhaa iliyopita na comment bwana zile hela ndo alikula na Wema Sepetu au ndo Wema Sepetu alikula hela mpaka mkaachana. Mzozo ulikuwa mkubwa sana. Wema Sepetu akasema, Ommy Dimpoz, naomba usinianze bwana, haya mambo yalishaisha, mimi sijakula hata mia ya Idris Sultan katika kipindi kile ambacho ameweza kushinda Big Brother. Kwa hiyo nani ambaye anajua Idris Sultan hela alipeleka wapi kwa baada ya kushinda Big Brother? Lakini watu wanasema bwana Wema Sepetu ndo alimaliza hela za Idris Sultan na baadaye wakaweza kuachana kwa sababu jamaa alikuwa na mchongo, hana pesa, kwa hiyo mapenzi yakaisha. Si unavyojua tena mapenzi bila pesa ndio kama mchongo mzima, basi mchongo unakuwa umekatika kabisa, mahusiano yamekatika. Basi ndo kama hivyo. Idris Sultan bwana ameweza kutuficha hadi leo hii zile pesa zilienda wapi, huku akitupa story mbalimbali, mara itapeliwa, mara ilikuwa hivi. Kumbe bwana alikuwa kuna mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu, na tunajua bwana Wema Sepetu ni bidada ambaye ni mwanamitindo, ni mtu wa gharama kweli kweli. Ukiwa naye labda wewe umejipanga kweli kweli. Kwa hiyo kwa Idris Sultan bwana anatuficha ficha hadi leo hii zile pesa zilikuwa wapi, lakini anatuahidi bwana ipo siku atakuja kusema ni lini ambayo pesa zilienda. Lakini pia Wema Sepetu huwa anamuomba sana Idris Sultan aweze kusema cha ukweli wake wa moyoni, nini ambacho kiweza kufanyika na zile pesa kuweza kupotea kwa muda mchache. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nimeweza kuendelea katika siku ya leo. Tutaendelea kufuatilia hii sekeseke ambayo ameweza kulizindua Ommy Dimpoz kupitia mtandao wa Instagram, nini ambacho kitajiri katika ukanda mzima wa wafuasi wake, lakini pia watu ambao wanamshabikia Ommy Dimpoz au Wema Sepetu, lakini pia Idris Sultan. Idris Sultan bwana ni mstar Bongo Movie, lakini pia ni mchekeshaji kweli kweli wa comedian. Lakini Ommy Dimpoz naye pia ni star Bongo Flava, lakini pia ni mjasiriamali ambaye anahangaika hapa na pale ili kuweza kujipatia chochote kitu katika imani mwake. Usisahau kusubscribe, kulike na comment tubako pendwa, ili kuweza kwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification ambayo inakujia muda wote na saa yote katika ukanda mzima wa YouTube. Ulikuwa nami AGREY Media, tukutane mwingine. Bye bye.